Naye mwenyekiti wa bodi ya nafaka na mazao Mutea Iringo ametoa tahadhari kuhusu kiwango cha sumu ya kuvu kwenye zao la mahindi kaunti ya Meru ambayo inakisiwa kuchangia ongezeko la visa vya saratani kaunti hiyo. Akizindua vituo 10 vya utafiti kuhusu sumu ya kuvu, Iringo amesema NCPB haijaweza kununua mahindi kutoka kaunti ya Meru kutokana na hali hiyo. Bodi hiyo sasa inawekeza kwenye mashine ya kukausha mahindi ili kuwasaidia wakulima eneo hilo. Iringo ameitaka Wizara ya Afya na watafiti kuchunguza uhusiano wa magonjwa ya matumbo na saratani eneo hilo. Naibu gavana wa Meru Titus Ntuchiu amesema sumu ya kuvu inaathiri wakulima kiafya pamoja na kupunguza mapato yao.
We have not been able to deliver a lot of maize here because much of it is way beyond the aflatoxin level that is required for human consumption. Some are so bad that you cannot even consume, they cannot be even consumed by animals. So without the knowledge, people here have been consuming dangerous food, and this is why the prevalence of diseases, gastrointestinal, is very high.
Our government, led by His Excellency Kiraitu Murungi, is committed to ensuring safety of the food produced and consumed in Meru County. Last week, in our cabinet meeting, we deliberated on and approved the food safety policy, which was developed in partnership with Texas A&M.